Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika mashindano kuna matokeo mawili, kushinda ama kushindwa. Lakini niamini mimi, katika kila mashindano ama shindano utakaloshiriki, basi ushiriki wako amini kwamba utaacha alama. Ndivyo ambavyo imetokea kwa Mtanzania Diamond Platnumz baada ya kuliwakilisha taifa la Tanzania katika mashindano makubwa kabisa ya ugawaji wa tuzo za BET kwa mwaka 2021 na kuwa moja kati ya watu ambao waliweza kusimama katika red carpet ya kihistoria kabisa na kuweza kuliwakilisha taifa lake. Basi japokuwa hakurudi nyumbani na ile tuzo ambayo wengi waliitarajia, lakini aliacha alama na hakuna haja ya kuweza kuyabeba yale yote ambayo yanakuwa yanazungumzwa na kila kitu. Badala yake akawashukuru wa Tanzania na leo ametudhihirishia kwamba lazima kazi iendelee, au vipi bana? Na Diamond Platnumz is official ametoa video ya wimbo wake mpya ambao aliweza kuachia audio ambayo inaitwa Kamata, na sasa ametoa official video ambayo kiukweli kabisa ni moja kati ya video bora ambazo CKS tumeona tuweze kusogezea uchambuzi wa mambo machache ambayo yanapatikana humu ndani na updates zote kuhusiana na ngoma hii mpya ya Diamond Platnumz ikiwa ni official video. Inabidi ufahamu kwamba audio ya wimbo huu ilitoka mapema sana na ilikuwa ni moja kati ya audio ambayo imeweza kupata mapokeo mazuri sana. Hii ni kutokana na the way ambavyo watu labda wamemisi sana Diamond Platnumz. Kama ni mtu ambaye unapita katika comment section ya Diamond Platnumz utafahamu kwamba maoni mengi ya mashabiki ilikuwa ni juu ya mzee, toa ngoma, toa ngoma, toa ngoma, na hii ni ile kiu ya mashabiki ambayo wamekuwa nayo zaidi ya miezi 6 inaelekea 7. Diamond Platnumz hakuweza kutoa ngoma. Nadhani ile kiu ya mashabiki ilikuwa iko juu sana kuweza kusikia kazi mpya za msanii wao, na hivi ndivyo ambavyo Diamond akaweza kufanya kwa kutoa ngoma hii ya Kamata, ngoma ambayo ilipata maoni mengi sana, wengine wakisema hivi, wengine vile, lakini tunafahamu kwamba video ya Diamond Platnumz huwa lazima ije na chochote kitu. Kwa mapokeo mazuri na ile kiu kubwa ya mashabiki, inabidi ufahamu kwamba audio ya Kamata ina zaidi ya watazamaji milioni 1.4 ikiwa ndani ya siku 4 tu tangu itolewe rasmi katika mtandao wa YouTube. Ilikuwa ni kama audio lakini inakuwa ni lyric video, wanaonekana wale dancers wake wa kike wakiweza kuua sana humu ndani. So ilikuwa ni video ambayo ni nzuri sana na ni moja kati ya audio ama naweza kusema lyric video ambayo imepokelewa vizuri sana na mashabiki ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 1.4 within 4 days, yani ndani ya siku 4 peke yake. Sasa Diamond Platnumz ameachia hii official video ambayo ndani ya saa moja tunalozungumza tayari na zaidi ya watazamaji 130,034. Ni moja kati ya video ambayo ukiitazama kwa uzuri kabisa, tukipitia machache ambayo imeonekana humu ndani, imekuwa directed by Kenny, na Kenny ameendelea kufanya vizuri pia na ubunifu wa hapa na pale, japo wengine wamekuwa wakikosoa kutokana na changamoto za hapa na pale. Watu wanadai kama ubunifu umekuwa chini kidogo kwa Kenny, lakini for my side naona ni ufanyaji kazi mara kwa mara na kutafuta kitu kipya. So unapotafuta kitu kipya na kutafuta ule upya fulani na utofauti, ndio yanayotokea haya mengine ambayo yanakuwepo. Lakini nimevutiwa sana na the way ambavyo dancers wameplay part yao na kuonesha jinsi gani ambavyo wimbo umeendana na kile ambacho kinaonekana hapa ndani. Of course hawa female dancers wamekamata sana, namuona Angel Nyigu, kuna Baby Drama na wengine kibao ambao kiukweli sasa hivi wanafanya vizuri sana, na katika video hii pia wameweza kufanya vizuri sana. Kumekuwa na mahadhi fulani hivi ya naweza kusema kama kacha fulani ambazo sijajua origin yake ni wapi, lakini tunaona ni kacha fulani hivi ambazo zinavutia. Kwa mfano scene ya kwanza kabisa ambayo amevaa mavazi fulani hivi ya majani majani, kuna ile nyingine pia katika verse ya pili ambayo anaonekana kama vile amevaa mavazi fulani ya mafarao hivi, umeona kama wa mystery fulani hivi. Diamond amekaa katika kile kiti kikali sana, alafu hawa dancers pia wanaendelea kufanya kile. Nilitamani video yote ingekuwa ya mahadhi haya kwa sababu iliendana sana na the way ambavyo color correction imefanyika vizuri pia, so nilipenda sana katika hii scene. Lakini pia ukiangalia vizuri utafahamu kwamba kuna ubunifu ambao tumewahi kuona pia katika video mbalimbali, hususan video kama za msanii Trey Songz, aina ya madensa kucheza, Diamond alivyoweza kukaa pia, lakini ni aina ya shot ambayo Kenny ameweza kuishoot katika namna ambayo wameshafanya wasanii wengi pia. Nadhani ni namna ambazo zinakuwepo za ubunifu, lakini hii imekuwa common, lakini kwenye hii video pia imekuwa ni moja kati ya part ambayo ina muonekano mzuri ile kinoma noma, kuanzia color, the way ambavyo Diamond amelala kisha kazungukwa na hawa watoto wazuri, ile style ambayo wanakuwa wanacheza iko romantic ile kinoma noma, japokuwa kuna wengine ambao wanaifanya na kuwa hard, lakini imekuwa ni moja kati ya part ambayo imekuwa ni nzuri ile kinoma noma na nimeipenda pia, moja kati ya part ambayo pia nilitamani ingepewa zaidi nafasi katika hii video. So part mbili ambazo ni bora zaidi kwa upande wangu na ambazo nazitazama pia, wewe utakuwa nafasi yako ya kuzitolea maoni, ni hii Moja ambayo Diamond amelala afu kazungukwa na hawa watoto wa kike, na hii ya pili ambayo imekuwa kama vile ya jangwani, yani ametengeneza set kama ya jangwani, alafu Diamond kwenye kiti fulani kikali sana, yale mavazi kama ya wale wa watawala wa Misri those days au vipi? So ameweza kutisha ile kinoma noma. Big shout out kwa Kenny na namna ambayo ameweza kubuni hiki kitu hapa kati. Inabidi ufahamu kwamba kwa mapokeo ambayo yamefanyika, tunazoea video nyingi sana sasa hivi zimekuwa na desturi, imekuwa kama desturi. Tunafahamu mtu anapotoa tu video yake kufikisha views 100,000 ndani ya saa moja, kibongo bongo inataka kuwa kitu fulani common sana, kwa sababu ukiangalia vizuri hata kwa hii video ambayo imetoka leo huenda ikaingia kwenye list ya video za Diamond ambazo zitatazamwa na watu wengi zaidi, maana tunaangalia ile record ambayo inaendelea kuweka pole pole. Tunafahamu kwamba tulikuwa tumezoea 100,000 ndani ya saa moja, lakini sasa hivi tunaona huenda ikafikisha hata 150,000 ndani ya saa moja, kwa sababu kwa sasa hivi na views wapatao 134,000 inaelekea 35,000 within 1 hour. Sasa inabidi ufahamu kwamba video ya mwisho official kabisa ya Diamond Platnumz ilikuwa ni video ya Wa aliyomshirikisha Koffi Olomide kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Wa ilikuwa published ama ilipandishwa katika mtandao wa YouTube Novemba 30 mwaka 2020. So ni kama takriban inaelekea miezi 7 mpaka sasa hivi, ikiwa jumla ya watazamaji milioni 73, huku ikiwa imepata likes 446,000 na dislikes 33,000. So unaweza kuangalia ni zaidi ya miezi 7 mzee, afu amekuja kutoa hii ngoma ambayo huenda ikafikia hii record ama vipi? Let's wait and see tuweze kujua. Lakini wengine pia watashangaa zaidi ya miezi 7 inaelekea 8 Diamond kutokutoa ngoma, japokuwa katikati pia kupitia YouTube channel ya Diamond Platnumz alipandisha ngoma ya msanii mwenzake na mfanyakazi wake pia Baba Levo, B Levo Baba aliweza kupandisha hii ngoma ya Shusha official video ambayo mpaka sasa ina watazamaji wapatao milioni 3.4. Shusha video ni wimbo wa Baba Levo, lakini aliupandisha kwenye account ya YouTube ya Diamond Platnumz kwa maelezo ya kwamba alikuwa anatafuta njia ya kuonekana zaidi, akaona si mbaya, platform ya Diamond ni kubwa sana, amemshirikisha, ni bosi wake, anaamini katika mikono ya Diamond ni mikono salama, that's why akasema video yangu mi bana official na iachia humu ndani. So ameweza kuiachia na hii video ilipanda January 28 mwaka 2021. So ni video ambayo imetazamwa naye sana kidogo, ikiwa na watazamaji wapatao milioni 3.4 ndani ya miezi mitano. Hizi nyingine zote ambazo zimepanda katika YouTube channel ya Diamond Platnumz zimekuwa ni show mbalimbali za Wasafi Tour 2021 tumeziona hapa, lakini pia kuna Diamond Platnumz za vipimo mbalimbali, show zake za Ethiopia, na baada ya hii live performance ya Ethiopia ndo tukashuhudia pia kupanda kwa Kamata lyrics video ambayo imeweza kutoka siku 4 zilizopita ikiwa na watazamaji milioni 1.4. So kiu ya mashabiki ni kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na hivi ndivyo ilivyo pia kuweza kushuhudia msanii huyu anatoa ngoma back to back, tuweze kuona inakuwaje. Tunafahamu kuna wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri kwa kuweza kutoa ngoma back to back. Je, kwa Diamond tunaweza tukashuhudia hii back to back ama ndo road to album mpya au vipi? Ndo tunasubiri tuweze kuona. Maoni ya watu yameendelea kuwa mengi, wengine wakisema kwamba video kama vile imekuja kuwa tofauti na teaser iliyopostiwa Instagram. Wengine wanasema hivyo, teaser kama imekuwa kali sana. Tunafahamu wasanii wetu wakitease kuhusiana na video mpya bana zinakuwa za moto sana, tofauti na video inavyokuwa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo nimeweza kuyashuhudia na mijadala mbalimbali ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii. So hii inanifanya niwaze kidogo, nani alaumiwe katika hili? Turudi kwa Kenny ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana, huenda labda ndio imesababisha hivyo au vipi, ama ubunifu unakuwa mdogo kwa Kenny, sijaelewa. Lakini hayo ni baadhi ya maoni ya watu na huwezi kuwazuia kuzungumza pia. Katika video hii pia special appearance zilizoonekana ni pamoja na msanii aliye chini ya lebo ya Diamond Platnumz, Lava Lava kutoka Bite Gang au vipi, lakini pia ameonekana producer S2Kizzy ambaye amekuwa akitengeneza kazi nyingi sana za msanii Diamond Platnumz. So maoni nikipitia mawili matatu kupitia Instagram account, nimeona maoni ya watu wengi sana, nipite na machache ambayo wameyatupia katika account yake ya Instagram mara baada ya kuweza kuposti kipande kifupi cha video hii ya Kamata official video ambayo imetoka mapema siku ya leo. Anasema wewe ndo mshindi wetu, yule Igwe walimpendelea tu, tuzo tunayo mioyoni mwetu baba, unajua hadi unakera yani. Watu wengi bado wanaendelea na maoni mengi kuhusiana na tuzo za BET ambazo zimeweza kuibua mengi sana, na bado ni mjadala ambao unaendelea mitandaoni kuhusiana na hilo, lakini much respect kwa Diamond kwa sababu ame keep it real, ame keep OG. Tunaona kazi zinaendelea pia, watu wanashtuka sana, emojis za moto zimekuwa nyingi sana kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz kwenye comment section huku chini, na inabidi ufahamu kwamba watu wanashika sana vichwa yani, video wanasema kali Sana. So maoni negative yatakuwepo na positive yatakuwepo. Niambie kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye video ya Kamata ya Diamond Platnumz, ama neno lolote ambalo unaweza ukalishare kupitia hapo chini kwenye ukurasa wetu wa maoni ama comment hapo chini. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Pia utufuate kwenye platform zetu Instagram, Facebook at Mwendo Cast Media, lakini Instagram ni Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Big shout out to my producer, the one and only Director MK.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.